Ansar Sunna, hilo ndio swali la kwanza, ya kuwa shidao nini mpaka tukasema kuwa hilo ni moja katika kundi ambayo si katika makundi ya sawa. Mimi nataka niwape kaida moja ambayo hii kaida ukitumia utakuwa ushajipunguzia kazi. Hii ni kaida ambayo ni nyepesi sana, ya kuwa yeyote atakaye jinasibisha na kikundi ambacho kikundi hicho kina mwanzilishi na akawa anabagua wenzake kwa sababu ya kikundi hicho, kikundi ambacho mwanzilishi wake si mtume wala si maswahaba, moja kwa moja huyo atakuwa ni katika nini? Katika wale walioenda kinyume na da'wa salafia, kwa sababu hiyo ni taasub, ya taasabu li shakhsin, na sisi tunapinga taasub, na hiyo ni taklid alama. Naelewa? Sisi tunakataa mambo hayo. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa hii dini tunajua kuwa haikuanza kwa kuwa kuna mwanzo wake ambao ni hapa katikati ndio ikaja, bali mwanzo wake ni pale tulipojua ya kuwa ni mtume na maswahaba. Kwa ikiwa mtu atatunasibishia huko, utajua huyo ametupeleka katika asili. Lakini tukiambiwa tufate mrengo mwingine ambao ulianzishwa hapa katikati na ikawa huo ndo mrengo ambao tushikamae nao, na ambaye afati mrengo huo tunamuona kwa huyo si katika sisi, moja kwa moja jua kuwa huyo nini, amekhalifu manhaji moja kwa moja bila kujali majina. Tumeelewana? Bila kujali majina. Kwa jumla ni kuwa masala ya Ansar Sunna, nadhani kwanza hili ni kundi ambalo liko sana Tanzania, lakini pia hapa maeneo ya South Coast pia kuna Ansar. Sijui pia wanajiita Ansar Sunna ama ni Ansar peke yake, lakini mimi ninavyojua Ansar Sunna kwa jina hili kamili liko wapi Tanzania? Nadhani hivyo Sheikh, ndio? Na kwa sababu hiyo Sheikh ndugu yetu na Sheikh wetu ni mwenyeji wa Tanzania, kwa hivyo nitamwachia sehemu hiyo aizungumzie kikamilifu ili muelewe. Nadhani hivyo, si ndio? Sehemu ya pili ilikuwa nini? Ama kuhusu hii kauli ya Jadid, hiyo ni kauli nyepesi. Ni kwa sababu aliyesema hivi ni Muhammad Sururi. Hiyo ndio asili ya kuanzilisha kauli hii. Lakini hiyo kusema salafia jadida ni kauli ambayo haina msingi hata kwa mtu ambaye hana elimu sana. Kwa sababu salafia tumesema kuwa maana yake ni kufata watu wema waliotangulia ambao ni maswahaba wa mwanzo, na jadida maana yake ni mpya. Hasa utakutanishaje vitu viwili ambavyo ni kinyume? Eti kitu cha zamani na kitu kipya, alafu viwe pamoja, hasa vitakuwa vinaenda vipi? Kwa hivyo haviendani. Kwa hiyo tunasema kuwa hao walikuwa tu wanataka kuchanganya watu, lakini ukweli ni kuwa hakuna isipokuwa nini? Ni kuwa dawa salafia ni dawa salafia, hakuna jadida. Kwa inshallah nitamwachia Sheikh Usukani ajibu hilo swali la Ansar Sunna, na pia kama kuna maswali mengine pia inshallah endelee kujibu. Fala tafadhali mashkura.